Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Haleluya. Tuna neema nyingi kubwa sana kumshukuru Bwana Yesu na unyenyekevu leo kupata nafasi ya kuchambua hili andiko kuhusiana na wanawake kufunika kichwa. Ni swali, maswali yapo baada yake na tutayajibu, tutafungua Biblia. Mimi sina majibu hata moja, ila tutaenda kwenye Biblia. Alafu baada ya kuenda kwenye Biblia, kila mmoja aende magotini aone Roho wa Mungu anavyomuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tuwe makini, tusihukumiane, tusidharauliane, tusibishane isipokuwa kwa maandiko. Ujue kwenye safari ya kwenda mbinguni kuna mwingine mwanamke Roho wa Mungu atamuongoza akuze nywele zake ndefu. Mwingine ataongozwa apunguze nywele zake kidogo, angalau apunguze kwa kiasi, kwa sababu moja na nyingine. Kuna mama wengi na wafahamu wao waliona habari ya kufuga nywele ndefu inawasumbua, wamepunguza ili wawe na kuziosha inakuwa ni kuzitunza inakuwa haiwachukulii muda mwingi. Sasa swali, je, mwanamke kupunguza nywele? Kunajua kuna neno kunyoa na kupunguza na kukata nywele. Tuone Biblia imetumia neno gani. Tuwe makini kabisa kwenye neno, na adui asituchanganye kwenye neno. Tusichanganyike kwenye neno. Amina. Tutaomba. Baba Bwana Yesu, tunasema asante kwa neno na nafasi hii umetupatia leo kuzungumzia hili neno, litusaidie kina mama wengi, manake wengi wanakuja na maswali, wengi wamekuwa na maswali, hata mimi mwenyewe nimekuwa na maswali. Roho Mtakatifu utusaidie, wewe ndio unaijua yote, unajua kweli yote, na tuliambiwa kwamba tutaachiwa wewe utusaidie kujua, kuelewa, kuongozwa katika kweli yote. Kuwa nasi katika mazungumzo haya. Bwana, mimi ni mwanadamu tu, ni mwili na nyama. Mimi sina chochote ninachokifahamu isipokuwa kile unachonifunulia. Ninaomba hata mimi ukanifundishe katika haya maandiko siku ya leo. Tunaomba yote haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukiomba na kushukuru. Amina. Nadhani tutaanza kwanza kujibu swali hili kuhusu mwanamke kupunguza nywele na kufunika kichwa na maana yake na umuhimu wake. Nitaanza kusoma waraka wa kwanza wa Korinto. Fungua Biblia yako, waraka wa kwanza wa Korinto 11. Hatari iko hapa mpendwa. Kama wewe ni mtu unayependa tu kusikiliza kwa masikio, watu wakuambie hiki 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 hiki, alafu wewe unaenda nacho, una hatari, kwa sababu siku ya mwisho tutahukumiwa kwa hili andiko. Fungua andiko wewe mwenyewe kwa macho yako, usome, alafu Roho wa Mungu atakufunulia wewe ufanyeje. Alafu baada ya hapo tutazungumzia hili swala. Nadhani nitaanza na hili kujibu swali kuhusu kufunika kichwa wanawake na kupunguza nywele. Waraka wa kwanza wa Korinto, tutaanza tuisome kwenye tuanze mstari wa 3. Tutasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Inasema hivi: lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu, naye amefunikwa kichwa, yaaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Mpendwa, maana ya kunyolewa ni nini?
Maana kunyolewa ninavyoelewa mimi ni nywele zote zimekwanguliwa, zimetolewa. Kunyolewa sio kupunguzwa nywele. Sio kupunguzwa nywele. Lakini mstari wa 6 unaenda kuzungumzia nini? Kukatwa nywele. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu, ikiwa ni aibu, sikia hilo neno, ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Umeona hapo? Huwezi kusema mtu asikate nywele au asinyolewe, kwa sababu tumeambiwa ikiwa ni aibu kwake mwanamke kukatwa nywele au kunyolewa, basi na afunikwe. Mstari wa 6 ndio umesema anayekatwa nywele au ambaye na nywele, maana mtu anaweza kanyolewa. Kwa mfano wewe mtu aliyepata ugonjwa, kuna watu wanapata magonjwa, kuna mtu anapata ugonjwa unatoa nywele. Kuna watu ambao kuna ugonjwa unaitwa alopecia. Alopecia, uangalie hilo neno ALOPECIA. Alopecia ni ugonjwa ambao mtu nywele zinatoka tu, zinaacha ngozi tu hivi wazi, kuna mabonge kwenye nywele yanatoka. Wakati huyo mwanamke anasubiri Mungu amponye, Mungu amsaidie. Hapa tumepewa suluhisho, afunikwe. Ikiwa mwanamke ana shida fulani katika, kuna wanawake ambao nywele zao zilivyo zinawachukulia muda, zinawachukulia, zinawasumbua, zinawasumbua. Ndio inakuja humo maswali wenye wale wanao nywele zimefungamana fungamana, zile nywele za kipilipili, akishaosha inabidi asimame akaushe na blow dryer. Akienda huyo mwanamke afunike tu na taulo, afunge tu, akaushe na taulo, na labda ni wakati wa baridi au hata kama sio wakati wa baridi, ngozi haijakauka vizuri, anapata fungus kwa sababu akitoka hapo anafunika, akitoka hapo anapaka mafuta, anafunika, nywele hazijakauka vizuri, atapata fungus. Mwingine anaona acha nizipunguze zinisaidie kuzitunza. Usimwambie mwanamke kwamba kukata, neno tu statement inasema mwanamke kukata nywele. Tuwe waangalifu, tufuate maandiko. Mstari wa 6 unasemaje? Turudie tena. Maana mwanamke asipofunikwa basi akatwe nywele. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele. Umeona hapo? Yaani mwanamke ambaye ni Biblia hapa inasema asipofunikwa na akatwe nywele, lakini baadaye tutakuja kuongelea kwa nini mwanamke inapaswa afunike kichwa. Ni bora kwake afunike kichwa muda wote, muda mwingi. Tutakuja kuongea kwa nini. Haya. Hapo mstari wa 6 unaendelea, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa, ikiwa ni aibu kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Umeona? Hakuna hapa mstari umesema kupunguza nywele ni dhambi. Tuwe makini, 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 makini sana. Kwa sababu nimekupa mifano. Kuna mtu nywele zake zinapukutika. Kuna mtu ana ugonjwa kwenye ngozi ya nywele ya kichwa chake. Kuna mtu ana sababu zake zingine. Ratiba yake anaona nikipunguza nywele, ninaamka nimeshaoga, nywele zinakauka upesi, nakausha na taulo, napaka mafuta, nazichana, nafunga kilemba changu, naenda kwenye shughuli zangu. Tuwe makini, kumwambia mwanamke ni dhambi. Wapi andiko limesema mwanamke kunyoa nywele ni dhambi? Tuwe makini. Tuendelee mstari wa 7. Kila mtu aende magotini, Mungu aseme naye. Mimi sina jibu lolote hata moja. Mimi nachambua maandiko na ninawasihi wanawake na wanaume ambao mna wake zenu, muende magotini, Mungu awaongoze. Kwa maana kuna matokeo, kuna shuhuda nimeziona. Kuna watu wanapata matokeo ambayo sio mazuri kwa sababu ya jinsi ambavyo wamefunuliwa haya maandiko, wameshindwa kufunuliwa haya maandiko. Mstari wa 7. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume.
Hapa utaona madhehebu, kuna madhehebu ya Kikristo ninaona yako, nimeona maeneo ya Kenya, nimeona maeneo ya Afrika Kusini, wanaume wanafunika kichwa. Sijajua ni maandiko gani wamesoma, lakini hapa ni andiko. Kina mama, mnapofundisha vijana wenu mnawaelewesha. Mkiwa mnaomba nyumbani, atoe kichwa, na atoe kofia. Ninaona huku wanaume makanisani, hata wakati wa msiba kwa mfano, wakati wa mazishi makaburini, saa ile mchungaji anaomba ukabidhi ule mwili uhifadhiwe, uzikwe, wanaume wanatoa kofia zao wakati ule maombi yanaombwa. Amina, kwa sababu wanaume kanisani, wanaume toa kofia. Tuendelee, tunajifunza maandiko. Mstari wa 8, maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. 9, wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Wanawake mlioolewa, wanawake tulioolewa, mume wako ndio umeumbwa kwa ajili yake, lakini mume wako akikwambia nataka usuke, akikwambia mimi sipendi vilemba vyako hivi, hapo kubali kuteseka kwa ajili ya Yesu Kristo. Kubali dhihaka na kudharauliwa kwa sababu ya Yesu Kristo. Muheshimu, muhudumie, tumika kwenye ndoa. Mnao ambao mmeolewa, mjue mko kwenye huduma. Huduma ya hatari sana, ya hatari sana. Hatari yake iko wapi? Ukikosea kwa Mungu na ukakosea kwa mume wako, hata kama mume wako ni Muislamu, unatakiwa ubalance. Umeolewa, siombei mwanamke awe ameolewa na Muislamu, lakini saa nyingine wokovu na kukuta uko ndani ya ndoa na mme wako hajaokoka, mme wako ni mwenda kwa waganga, mume wako ni Muislamu, unafanyaje? Ogopeni sana mnaosema wewe mtu siaondoke tu, siaondoke tu, unafunga tu mizigo unaondoka. Yaani nyinyi muwe makini mnaoongea hivyo, muwe makini sana, muwe makini kabisa. Kuna mwingine ni sawa, kuna mwingine ana hiyo neema, mwingine anajua nikiondoka hapa ni mauti, mwingine anajua nikiondoka hapa nina kesi hata ninapoishi kwenye hii nchi ninayoishi. Mwingine anajua nikiondoka hapa. Kila mtu na neema yake. Muombee neema. Mwanamke unayemjua anapaswa kutoka kwenye hiyo ndoa, muombee neema, siku Mungu atamtoa. Ila turudi kwenye hili somo. Mume akikwambia ufanye kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu, simamia andiko, mradi unatimiza wajibu wako kama mke. Simamia andiko, funika kichwa, omba. Unampigia kelele, amka taratibu usiku, saa ya maombi, nenda chumba kingine kaombe. Mwanamke, changamoto kwenda kanisani, hakikisha umepika, hakikisha umefanya kila kitu kinachotakiwa kama mke. Mwambie baba yangu, samahani, inabidi niende kwenye ibada. Ukirudi utapigwa, ukirudi utatishiwa kufukuzwa. Ndio hapo kuna wanawake wanapitia mateso kwa sababu ya nini? Injili hii. Kwa hiyo hapo nadhani tumeelewana. Elemea zaidi kwa Yesu Kristo, huku unatimiza wajibu wako kama mke. Mwanamke aliyeolewa na mwanaume ambaye hajaokoka, wewe kuingia kwako mbinguni kunataka umakini, kunataka nidhamu, kunataka kujaa neno, kunatakiwa kutii neno. Usichoke, usikate tamaa, endelea kunyenyekea. Wanaokusema, wanaokulaumu, wanaokuhukumu, hao waachie Bwana. Hawajui wanachokiongea. Waachie Bwana, waombee neema, wasamehe. Wewe songa mbele na Yesu Kristo. Ipo siku Mungu atakutengenezea njia kwa wakati na njia ambayo hukuielewa. Amina. Omba neema, omba rehema, Mungu akusaidie uvuke hapo salama. Mstari wa 10 unasemaje? Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Huu mstari ni muhimu sana.
Huu mstari ni muhimu sana. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Dalili ya kumilikiwa kichwani maana yake nini? Kufunika kichwa. Mwanamke ambaye hajafunika kichwa amekataa kuwa na dalili ya kumilikiwa, kumilikiwa na mwanamume. Kama dada hujaolewa, wewe ni uko chini ya mamlaka ya baba yako, kaka zako, wajomba, kama wote hao hauna, pamoja na mchungaji ambaye uko chini yake. Umemilikiwa duniani hapa. Ndio hivyo wanawake, Biblia inavyosema. Wengi hawapendi, wapenda haki za binadamu na uhuru wa binadamu. Wewe achana na siasa za dunia hii, hazitupeleki mbinguni. Nyenyekea, utengeneze njia kwa ajili yako na watoto wako. Aidha watoto wako umeshazaa au watoto wako baadaye ukiolewa utakuja kuzaa. Uzae kizazi ambacho kimebarikiwa, kizazi ambacho hakina changamoto zisizokuwa na lazima. Hili neno kwa ajili ya malaika. Nilishauliza Bwana Yesu muda mrefu, nikapata mtumishi wa Mungu akafundisha kwamba kufunika kichwa na kuto kufunika kichwa. Wale ambao wanafunika kichwa Jumapili tu wakienda kanisani au wanafunika tu wakati wa maombi, ngoja niwaambieni siri ya hili andiko. Itawaelewesha vizuri, tutakaa sawa, alafu wewe mwenyewe utaenda magotini. Tena wacha ujumbe nitaelezea kwenye ujumbe unaofuata kwa ajili ya malaika. Ujue kuna malaika, ninajua angalau kwa haraka, kuna malaika wana kazi mbalimbali. Tuna malaika mmoja na zaidi kwa kazi mbalimbali kulingana na maisha ya mtu anavyoishi. Sasa hili ni somo pana, naomba nilitoe kwenye ujumbe wake tofauti peke yake. Lakini nitamalizia hapa kuelezea 11. Walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Hapo anaishia tena kutuachia sisi tuhukumu sisi wenyewe katika nafsi zetu. Nafsi yako inategemea inaongozwa na nini? Inaongozwa na neno, inaongozwa na maneno ya mtu. Inaongozwa na maneno ya mtu au neno. Mtu anaweza kawa ni mume wako, mchungaji, mama yako mlezi, mama yako wa kiroho, yoyote yule. Huyo nafsi yake inaongozwa na nani? Unajua wanadamu nafsi zetu zinaongozwa, saa nyingine zinaongozwa na Roho Mtakatifu, saa nyingine zinaongozwa na akili zetu wenyewe, saa nyingine zinaongozwa na mambo mengine. Tuwe makini, wewe shikilia neno. 13. Je, inampendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunika kichwa? Tunapewa majibu hapa. Majibu tumeshapewa. Tunajua haipendezi kufunika kichwa. Sasa kwenye kukata nywele na kufunika kichwa, nitasema kutokufunika kichwa ndio ni makosa mbele za Mungu. Tunamkosea adabu Mungu kwenda kuomba bila kufunika kichwa. Unaweza ukasema kutokufunika, kuomba hujafunika kichwa ni dhambi. Lakini habari ya kufunika kichwa muda mwingi nitaelezea kwenye ile somo linalohusiana na kufunika kichwa kwa ajili ya malaika. Umeona? Tuchambue maandiko, uliza Roho Mtakatifu, funua ile andiko, lisome tena. Roho Mtakatifu hapa kwangu ina maana gani? Roho Mtakatifu ni mwema, ni mwaminifu sana. Atakufunulia kipande kwa kipande, hatua kwa hatua. Nimemuona mimi na ninaendelea kumuona. Ni mwema, ni mwaminifu mno. Ni mwema. Yako mengi sijayajua kwenye andiko hili. Yako mambo mengi bado ninajifunza, natakiwa nifundishe Roho wa Bwana. Lakini kwa kile kidogo ninachofunuliwa, nisije kudaiwa siku ya mwisho, nitafunua, nitasema. Sasa pale ambapo ninakosea, ndio maana nikishatoa ujumbe namwambia Bwana, pale ambapo nimepungukiwa katika ubinadamu wangu, Baba mjazie yule anayesikiliza.
Na mimi unijazie, endelea kunifundisha. Ndio maana ukiona mafundisho yangu ya miaka ya 2017 huko 18, nilikuwa sina Mungu hata kidogo. Yaani nilikuwa sina maandiko hata kidogo. Nilikuwa nafundisha tu kwa akili zangu tu. Kwa neno nafunuliwa tu hapa kidogo na ni hatua, safari na Yesu Kristo, tunakuwa katika neno hatua kwa hatua. Tuendelee, tumalizie hapa, maana nitakuja kuelezea huu mstari wa 10, waraka wa kwanza wa Korinto 11:10. Ni muhimu na ni mpana ili wanawake tujue tunaendaje, tunaishije, tunakaaje. Tuendelee. 14. Je, maumbile yenyewe haya wafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Ni aibu kwake. Swali sasa, watu vijana wetu ambao wanafuga nywele ndefu, vijana wetu ambao wanafuga marasta haya, acha wale ambao wanafuga nywele kwa sababu ni nadhiri. Inawezekana mwingine anafuga nywele ni mnadhiri, Bwana amesema naye hivyo. Wewe usiweke mdomo wako pale. Ngoja nikushauri vizuri. Usiweke mdomo wako pale na wala usiwaze moyoni mwako, huyu mtu mbona anafuga nywele na ni mtumishi wa Mungu. Wewe nyamaza. Nyamaza kabisa. Watu wanaomtumikia Mungu, masharti mengine wanayopewa, ninazungumza kitu ambacho ninakielewa na nimekipitia na ninakipitia. Wewe nyamaza. Usiguse mtu ambaye anamtumikia Mungu ana nywele ndefu. Mwache. Hata kama kuna wengine wanahubiri injili ya utakatifu na kuna wengine wana nywele ndefu ni manabii unawaona kabisa wa uongo, waache hao. Wewe tengeneza njia yako ya kwenda mbinguni. Wewe cha maana waombee. Basi maliza. Ila vijana wetu ambao wanafuga nywele, wanasokota manywele, wanafuga nywele ndefu, wananyoa minyoo hii ya denge ya kisasa. Kama ni mdogo, usipeleke mtoto wako kwa kinyozi akanyolewa hayo mambo. Usikubali. Usifuge mtoto wako unasokota nywele, mtoto wa kiume. Andiko hapa utakuja wewe ukiondoka duniani tu leo na mtoto wako akaondoka duniani leo wa kiume, kuna maswali magumu ya kujibu mbele za Bwana. Sawa. Waombee vijana wako wakubwa ambao bado wanasokota nywele. Waombee neema na uwape ili andiko. 15. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Omba Roho wa Mungu akuchambulie hilo neno. Wewe mwenyewe binafsi utakachoamua kufanya nalo hili neno, kwa maana neno hili huwezi kuchukua mstari mmoja ukaenda nao. Ukichukua mstari mmoja ukaenda nao, mwingine anaweza akachukua mstari akasema, tumeambiwa nywele ndefu ni badala ya mavazi, kwa hiyo sifuniki kichwa. Wewe ni juu yako. Haya maeneo mengine yanayosema unapohutubu na unapoomba, ina maana unapohutubu, ina maana kuhutubu ni nini? Unaposhuhudia kanisani, unaposhuhudia watu neno la Mungu, unaposhuhudia watu dada zako, kaka zako, unaposhare mabibilia nani maandiko na mahubiri, hauhutubu, unaongelea mambo ya Mungu. Ina maana unapoongelea mambo ya Mungu, tumeambiwa unapohutubu au unapoomba funike kichwa. Sasa wewe pata jibu, funika kichwa muda wote au funike kichwa baadhi ya muda, wewe mwenyewe mbele za Mungu wako. Nilikuwa nawaambia kina mama kwenye kundi la maombi tulilomo, sijui kama kuna mtu atamkosea Mungu kwa kufanya zaidi, kutimiza zaidi andiko. Yaani ameenda zaidi kuliko, yani anasema, yani amefanya zaidi ya andiko linavyosema. Lakini yule ambaye anafanya nusu nusu awe makini isije siku ya mwisho akawa ameonekana amepungukiwa. Na kuna neno muhimu sana la ulinzi na la kupata majibu ya maombi kwenye hii siri ya kufunika kichwa. Ndio maana nitatoa, Roho wa Mungu, Roho wa Bwana ananisukuma nitoe clip yake tofauti, somo lake tofauti, ili niweze kulipanua kwa kina, kulizungumzia kwa kina. Tamalizia. Kwa hiyo hili eneo mstari wa 15, wewe omba Mungu akuelezee na ujiulize, utamkosea Mungu ukiamua kufunika kichwa muda mwingi? Utamkosea Mungu? Je, Hutakuwa na hatari ya kumkosea Mungu utakapokaa muda mwingine ufuniki kichwa na unaongelea watu mambo ya Mungu na unawashirikisha neno la Mungu na unaomba. Unajua wanawake ambao tunajitahidi kutunza utakatifu, muda mwingi tunakuwa moyoni tuna maombi muda mwingi mwingi sana. Unafanya kazi zako, unapika, unafanya kazi ya ofisini, moyoni unakuwa unaomba. Sasa wewe Bwana Yesu akusaidie kwa Roho yake Mtakatifu. 16 inasema hivi: lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu. Yaani mtu yeyote akitaka kuleta maneno kwenye hii swala na ubishano, hakuna haja ya kubishana. Wewe omba Mungu, Roho Mtakatifu akuongoze, songa mbele katika safari yako. 17, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba hapa huu mstari nazungumzia mambo mengine. Nitamalizia hapo mstari wa 16. Kwa hiyo mpendwa wangu, ninaomba wewe nenda magotini. Mimi ujumbe nimeufikisha kwako. Nenda magotini kama binti, kama mama, akuelekeze jinsi ya kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Kunyolewa, kukwangua nywele zote zinabaki, tunaita kiparangoto. Yaani zinatolewa zote, zinasheviwa zote. Zinasheviwa zote. Sasa kupunguza nywele kuna kiwango. Usinyoe kama wanaume, hapana. Yaani zile fupi kabisa, Kupunguza, kuna wengine ambao tumepunguza, wapo wengi tu tumepunguza kwa ajili ya kusaidia management ya nywele, usafi, usafi. Amina. Sikuchukulie muda. Wengine nywele zetu zikiwa ndefu sana zimesongamana songamana, yaani siku ya kuosha ni siku maalumu, unahitaji masaa hata mawili, hata mawili. Uzioshe zikauke vizuri, umalize zikauke. Sasa wewe ushawahi kupaka mafuta kwenye nywele mbichi alafu kafunika na kilemba? Ina maana utalazimika ukae wazi kwa muda, na bado wengine zinaweza kuwa hazijakauka. Unafanyaje? Zinakuwa hazijakauka vizuri. Kwa hiyo Mungu akuongoze tu, wewe nenda na Bwana. Kama una amani, fuga nywele zako ndefu, funika, Roho wa Mungu anapokuongoza. Mimi ni mjumbe tu, nimekufikishia ujumbe. Na unapofunika kichwa, tafadhali funika kila sehemu ya nywele zako. Usifunike kama Wamarekani huku tunawaona, anaweka kisosa tu hapa kwenye kitosi, amefunika kichwa. Usifanye hivyo. Wao wanavaa zile kofia zao, lakini huku kwingine kuko wazi. Usifanye hivyo. Funika kichwa. Ukiamua kufunika kichwa, funika kichwa kweli kweli. Funikaje kichwa? Funga kilemba. Kuna zile nini hizi nini za kuvaa hizi cap, kofia. Angalia style ya kofia. Roho wa Mungu akupe amani, ni ipi utatumia. Bwana Yesu akubariki. Hili somo ni pana, ni la kina. Kuna linki hapo chini, kundi la mapokezi. Ukija kundi la mapokezi litakuweka kama kwenye sehemu ya kusubiriwa ili tukupokee. Maanake hilo kundi huku kwenye WhatsApp ambazo ziko kwenye YouTube linki za WhatsApp, kuna wenye wanaotumika na adui kwamba wanaweka nini, wanarusha, wanaingia kwenye kundi wanarusha vitu visivyostahili. Amina. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki. Kija huko wewe subiria, mtumishi wa Mungu atakuja kusikiliza inbox na utahudumiwa sawa sana mapenzi ya Mungu. Basi mbarikiwe sana. Mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.